News.
And as Raila Odinga was in the Mount Kenya region, Uhuru Kenyatta was in his region, that's Nyanza, where the president today issued more than 3,000 title deeds for residents of Ndeiya, that's in Kiambu County, where he also used the opportunity to rally his backyard to back Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga. Now, President Kenyatta is confident that his choice of successor, that's Raila Odinga, will continue with his development agenda. Now, the president later on flew to Raila's region, that's in Kisumu, where he will preside over the launch of some major projects.
John Njehia. Kinuthia.
Mheshimiwa Rais, hao watu vile utaona wengine ni wakongwe, manake wamengojea karibu miaka 50 ili tufike leo. Your Excellency, through your national titling program umetusaidia kwa sekta yetu na wananchi wa Kenya. Sasa tuko karibu title milioni 12 Kenya, na kwa hizo milioni 12, milioni 6, Your Excellency, zimepeanwa na administration yako kwa miaka 9 tu, Your Excellency.
Kenya ni ya Wakenya, na kama Wakenya hawajisikii wanatosheleka pahali walipo, hatuwezi kuwa na amani. Na ukiwa na mtu ambaye anaona haya, ako ndani ya serikali, hataki kuyatambua mambo ya ukweli, lakini kuna huyo mzee ambaye anatambua ya kwamba injustice to any citizen, to any citizen is a recipe for disaster, na anataka tuwe na hiyo amani.
As for the family of two brothers allegedly killed by the police in Kianjokoma in Embu is still hoping for justice. Now, the family marked 1 year since the deaths of Benson Njiru and his younger brother, Emmanuel Muturi. The Independent Medical Legal Unit, that's IMLU, says the murder case is facing 6 police officers.